Lengo la waasisi wa CUF kuanzisha chama cha siasa ni kupata ridhaa ya Watanzania kupitia uchaguzi ili kutekeleza sera ya kutumia utajiri wa nchi yetu kwa manufaa ya wananchi wote. Serikali ya CUF itatekeleza sera zitakazohakikisha hatua kwa hatua kuna kuwepo na haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Malengo ya maendeleo endelevu yaliyokubaliwa na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa yenye nia ya kufuta umaskini katika nyanja zake zote ifikapo mwaka 2030 yalikubaliwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2015. Yana nia ya kutekeleza kwa vitendo haki za kiuchumi, kijamii, kisiasa na mazingira zilizoainishwa katika tamko la ulimwengu juu ya haki za binadamu. Hata kabla ya malengo ya maendeleo endelevu kukubaliwa na jumuiya ya kimataifa, sera za CUF za haki sawa kwa wote zilijikita katika kufanikisha malengo hayo haraka iwezekanavyo. Hivyo basi, ilani ya uchaguzi ya CUF itazingatia kwa karibu malengo ya dunia ya 2030. Malengo hayo ni kuwa kwamba ifikapo 2030 katika nchi za dunia ikiwemo Tanzania pasiwepo umaskini, pasiwepo na njaa, wananchi wote wawe na afya na hali bora, waweze kupata elimu bora, pawepo na usawa wa jinsia, wananchi waweze kupata maji safi na salama, na pawepo na mazingira yenye usafi, wananchi wapate nishati safi yenye gharama nafuu, kuwepo na taratibu za kuongeza ajira stahifu na ukuaji wa uchumi, kujenga viwanda, kuwa na ubunifu na miundombinu ya kukidhi mahitaji ya wananchi, kupunguza tofauti za mali na vipato, miji yetu iwe miji endelevu, matumizi na uzalishaji bora ambao unazingatia mazingira, hatua za kulinda mazingira, kulinda uhai katika majini, kulinda uhai juu ya ardhi, kuwepo na amani, haki na taasisi imara, na kuwa na ubia katika kufikia malengo haya. Ikiingia madarakani, CUF inachukua jukumu la kuyatekeleza nchini Tanzania malengo yote ya maendeleo endelevu. Hivi sasa ni miezi 8 imebaki kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu ikiwa ni zaidi ya miaka 4 sasa tangu mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani kupigwa marufuku kinyume na sheria. Uwanja wa kufanya harakati za kisiasa hauko tambarare baina ya vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja wetu anashuhudia ziara za viongozi wa CCM akina Dr. Bashiru na Polepole wakizunguka nchi nzima na kufanya mikutano yao huku wakilindwa na jeshi la polisi. Mwezi wa Januari nilifanya ziara ya mkoa wa Tanga kwa madhumuni ya kufanya mikutano ya ndani na kuhakiki na kuzindua matawi ya chama. Katika wilaya zote tulizindua matawi na kufanya vikao vya ndani isipokuwa Handeni. Polisi walijaribu kutuzuia shughuli zetu katika wilaya ya Mkinga, jiji la Tanga, Muheza na Korogwe, lakini tulifanikiwa kuwashawishi tutekeleze sehemu kubwa ya ziara zetu. Handeni ilikuwa tofauti. Polisi walizuia uhakiki na uzinduzi wa matawi na kuruhusu mikutano ya ndani. Ratiba ya ziara ya Handeni vijijini ilikuwa tarehe 26 Januari. Ratiba yetu ilianzia katika kijiji cha Kwamgwe. Kama mnavyojua, vijiji vya Tanzania vingi havina kumbi za mikutano. Wanakijiji wa Kwamgwe walikuwa wabunifu, Wametengeneza ukumbi mdogo kwenye eneo lenye miti mingi. Pana eneo lina miti mingi limefunika kabisa. Sasa wao wamefyeka miti kwa ndani na kuandaa ukumbi uliokuwa umezungukwa na miti. Ukiwa mle unaonekana kwa shida mtu akiwa yuko nje. Na wakaweka milango miwili ya kuingilia na wa kutokea. Tulikwenda katika eneo hilo na waliweka viti ili tuweze kufanya mkutano wa ndani. Tulipoanza kikao chetu, polisi wenye bunduki za mashini gani waliingia na kutoa amri wananchi wote waondoke. Viongozi na wanachama wetu waliokuwa wamekusanyika pale waliondoka. Mimi na msafara wangu tulibakia tunatafakari tuchukue hatua gani, kwamba kikao cha kwanza tayari polisi wamekuja, wamewaondoa wananchi, wamewafukuza wananchi, wameingia kwa mikiki, wameshika bunduki. Ghafla polisi walitoa amri kwamba tuko chini ya ulinzi na kuwa tuwafuate. Tukafanya hivyo. Gari ya polisi ilikuwepo katika eneo la gari zetu. Niliwaomba niwafuate wanakotaka kutupeleka kutumia gari yangu, wakakataa. Walinzi wangu waliingia kwenye karandinga ya polisi wakiamini sote tumekamatwa. Wakaambiwa washuke, kwani ni mimi peke yangu ndiyo nimekamatwa. Sikuelezwa kosa langu. Askari zaidi ya 10 wenye mashini gani wamenizunguka. Toka kwa Mgwe mpaka kituo cha polisi Handeni ni zaidi ya kilomita 75. Gari ya polisi ilikuwa inaendeshwa kwa mwendo wa kasi wa zaidi ya kilomita 160 kwa saa, na utadhani kwamba polisi wamekamata jambazi la hatari linaloweza likakimbia wakati wowote ule. Gari ya polisi ilikuwa inapiga king'ora, gari nyingine zipishe. Na kama mnajua, ukiwa unatokea Michungwani kuelekea Korogwe, hii ni barabara kuu, ina magari mengi. Kwa mwendo tulikuwa tunakwenda, kulikuwa hatari kabisa hata ya kuweza kupata ajali, ikiwa gari tu iliyoko katika saiti yake ikiwa inakuja na ikashindwa kuondoka. Lakini kwa nini polisi walifanya hivyo? Mimi sijakataa kuwekwa chini ya ulinzi, sijakataa kwenda kituo cha polisi, nina usafiri wangu, lakini wakasema lazima niingie kwenye karandinga, niendeshwe mwendo wa kasi, alimuradi niweze kudhalilika. Na lengo ilikuwa kwa kweli kuwatisha wananchi kwamba ikiwa mwenyekiti wa taifa wa CUF anaweza kusombwa na polisi kama jambazi, je, mwananchi wa kawaida ana haki gani? Ndugu zangu, pamoja na kudhalilishwa huko, ninawahakikishia wanachama wa CUF na Watanzania kwa ujumla kwamba mwenyekiti wa CUF yuko ngangari kinoma, haogopi na hatishiki katika swala la kudai haki katika njia za kidemokrasia.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.